Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu, tunakuletea jambo ambalo lililokuwa linaendana na kadhia nzito ya mtoto mlemavu aitwaye Hamisi ambaye aliomba ama alihitaji oil chair kwa maana ya baskeli. Mtoto huyu ameteseka kwa kiasi kikubwa sana. Alikuwa anatembea na mama yake, anabebwa kwa umri wa miaka 3 mpaka leo ana miaka 6, alikuwa anabebwa mgongoni. Kwa hivyo kadhia hiyo tulipoifikisha kwenu, wallahi hamkusita, mmeonesha moyo wa dhahiri na moyo wa wazi katika kuchangia na kuweza kufanikisha zoezi hilo la kupatikana oil chair hiyo, na tumemkabidhi leo hii oil chair kijana huyu, na nyinyi ni mashahidi, mnamuona anavyofurahia na anavyoshangilia. Kwa hivyo tunawashukuru wahisani wote waliochangia katika kadhia hii. Mwenyezi Mungu na wao awape furaha ya moyo kama anavyofurahi kijana kupata baskeli hii. Lakini ndugu yangu, utaangalia na picha za marejeo za nyuma ambazo mama huyu alikuwa akiomba oil chair hiyo, tumekuwekea hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, mimi nina changamoto ya mtoto wangu, yaani napita kuomba mitaani yote, naomba kwa ajili ya pate hata usafiri wa baskeli. Naumia, nateseka na mtoto huyu kwa sababu sifanyi kazi yoyote, ana ugonjwa wa kudondoka. Basi kila muda napokaa nyumbani nateseka sana. Hapa nilipo sina msingi, sina chochote. Mwanangu anapata shida, mimi jamani, naombeni Waislamu, naombeni. Mimi nilikuwa nafanya kazi, lakini sasa hivi niko nyumbani sifanyi kazi yoyote, namwangalia mtoto. Alaikum warahmatullahi. Ndugu zangu, nashukuru sana kwa kuletea msaada mwanangu.
Barakati. Barakati.
Naona mwenyewe ana furaha, lakini msiishie hapa. Bado mtoto ana mahitaji mengi, anahitaji kusoma, bado hajaanza kusoma, anahitaji kusoma, anahitaji matibabu, manake bado ana matatizo ya kudondoka, anahitaji mavazi, chakula, na mimi sina uwezo. Naomba ndugu zangu tushirikiane kwa pamoja. Asanteni.
Kwa hivyo ndugu zanguni, tuendelee kupambana kwa sababu jambo hili ni la kheri, ni jambo ambalo linatupa thawabu duniani na kesho akhera. Allah atulipe kwa hayo machache. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.